Ni la katazo la wageni kuingia kwenye leseni ndogo za uchimbaji pasipokuwa na makubaliano ya msaada wa kiufundi. Ndugu wanahabari, sheria, kanuni, miongozo na taratibu ni muhimu katika kusimamia maendeleo na ustawi wa sekta ya madini. Katika hili, wizara itaendelea kusimamia mfumo wa kisheria na usimamizi wa sekta ya madini, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua stahiki kwa watakaobainika kukiuka sheria na kanuni zinazosimamia sekta hii. Wizara kwa kushirikiana na wadau itaendelea kufanya marekebisho ya mfumo wa kisheria na usimamizi wa sekta ya madini pale itakapoonekana kuna umuhimu ili kuendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji katika sekta hii muhimu kwa uchumi wa nchi. Ndugu wanahabari, kumetokea tabia ya wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini kuingia makubaliano yasiyo rasmi na wageni kutoka nje ya nchi na kuwaruhusu kufanya kazi katika leseni zao. Ikumbukwe kwamba leseni za uchimbaji mdogo wa madini zinatolewa kwa Watanzania peke yao kwa mujibu wa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 2 cha Sheria ya Madini sura ya 123. Ndugu wanahabari, kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Madini sura ya 123 kimeweka wazi kwamba mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji wa madini pale atakapohitaji msaada wa kiufundi ambao haupatikani nchini, anaruhusiwa kuingia makubaliano na mgeni kutoka nje ya nchi kupata huduma hiyo baada ya makubaliano hayo kupitishwa na Tume ya Madini. Ndugu wanahabari, athari kubwa zinazotokana kutokuzingatiwa kwa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 ni pamoja na wachimbaji wengi wadogo waliokuwa wakiendelea na shughuli zao za uchimbaji katika leseni husika huathirika kwa kukosa ajira, kupoteza mitaji yao waliowekeza wakati wa uchimbaji, lakini pia imekuwa ikileta chuki kati ya wachimbaji wadogo na serikali yao. Ndugu wanahabari, nachukua fursa hii kupiga marufuku kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini kuingiza wageni kutoka nje ya nchi kwenye leseni zao bila kuwa na mikataba au makubaliano ya msaada wa kiufundi yaliyopitishwa kwa mujibu wa sheria. Ndugu wanahabari, wizara inaweka utaratibu wa kumtaka kila mmiliki wa leseni wa uchimbaji mdogo ambaye ndani ya eneo lake la leseni kuna wachimbaji wengine wanaotambulika kwa mujibu wa taratibu na miongozo iliyopo, kumtaka kuzingatia taratibu ambazo tutazitoa baada ya kuwa hivi sasa tunafanya marekebisho ya kanuni yetu ambayo itatuongoza vizuri ni katika mazingira gani anaweza akaingiza mgeni katika leseni yake. Ndugu wanahabari, pia nichukue fursa hii kupiga marufuku wageni wenye leseni kubwa ya biashara ya madini, dealers license, hususan wa madini ya vito, kwenda machimboni kukusanya madini. Kufanya hivi ni kupora haki ya ajira ya Watanzania ambao kwa mujibu wa sheria kazi ya kutafuta madini machimboni inapaswa kufanya na Watanzania pekee wenye kumiliki leseni ya broker. Ndugu wanahabari, serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini pamoja na wageni kutoka nje ya nchi watakaobainika kukiuka matakwa haya ya sheria.
MMI Steel Mills Limited ni watengenezaji wa bidhaa bora za chuma zinazoaminika nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Tunatengeneza bati za kawaida na bati za rangi. Tunatengeneza nondo BS 500 TM kuanzia milimita 8 hadi milimita 32. Tunatengeneza bomba nyeusi rectangular hollow section, square hollow section pamoja na bomba za furniture. Pia tunatengeneza chain links, CRCA expanded metals, wire mesh pamoja na misumari ya kawaida na ile ya bati. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu za mauzo zilizopo kiwandani, mtaa wa Viwanda, barabara ya Motison, Dar es Salaam, au waweza tupigia kupitia nambari yetu ya bure 0800110140. MMI Steel Mills Limited, suluhisho namba moja la bidhaa za chuma.